Mwana Hasbilioni, nimelazimika kumtafuta mama lakini pia mlezi, moja kati ya walimu pia kwa namna moja ama nyingine wa Kajala. Nadhani tunamfahamu Kajala, moja kati pia mastaa wa Bongo Movie maarufu Tanzania. Tukiachana na umaarufu ule mwingine ambao umejitokeza, Bista mama yetu. By the way, kwema mama?
Kwema.
Mambo yanaenda,
Naenda, namshukuru Mungu.
kazi za uigizaji na mengine.
Fresh tu.
Wakati nalazimika kutafuta mwanzoni, nilikuwa kwanza siamini kama napata nafasi nzuri ya kuongea na wewe, na nimepata kutukaribisha tu bila matatizo.
Asante, nashukuru pia.
Kwa sasa mama, tunakupata kwenye tamthilia ipi na ipi ambayo maybe unaweza ukaielezea kwa namna moja ama nyingine?
Niko kwenye jua kali. Kama Mama Semeni. Nimemaliza Kombolela. Na mwezi wa 8 tarehe za karibuni karibuni watapata kitu kinaitwa Hatia.
Hatia. Moja kati ya series mpya.
Yes.
Okay. Na mwandaji wa Jua Kali na Hatia ni yule yule ama ni watu, ni mabosi wawili tofauti? Maana inabidi niseme hivi.
Mabosi wawili tofauti.
Okay. Kwa hiyo mpunga sio mbaya.
Alhamdulillah, unanitoaje bila kunipa hela kwa mfano?
Kuna ambaye anaweza kana kutazama ni director nzuri na anatamani pia kukuweka kwenye sehemu ya kazi zake. Utaratibu wako ukoje labda?
Ananipigia simu. Akishanipigia simu tunaelewana, ananiambia tu ana kazi yake, basi tunaelewana, tunakubaliana.
Sawa. Jua Kali ni sehemu mojawapo ya series ambazo zinafuatiliwa sana kwa sasa hivi, na wewe ni sehemu mojawapo ya watu ambao wanaigiza mle ndani. Kama mama, nadhani kama sijakosea ni Mama Semeni.
Yes, mimi ndo Mama Semeni.
Mama moja mkali mkali.
Hatari.
Mama Semeni, umekuwa ukifanya kazi na wasanii mbalimbali, kuanzia wale akina Semeni wenyewe na watu wengine ambao wamekuwa wakionekana mle ndani. Mimi nahitaji kwanza ufahamu ukaribu wako na Kajala ukoje, ama unaweza ukauelezeaje?
Kajala kwanza ni mfanyakazi mwenzangu, kwa maana nazungumzia kwenye hii industry yetu ya uigizaji. Alafu ni mwanangu. Mimi watoto wengi wasanii wa kiume na wa kike wenye kupita umri, hata kama ni wana na level sawa na kama dada yao, lakini wengi wananipa heshima ya kunita mama. Kwa hiyo akiniona tu mimi ni mama yake. Kwa hiyo kwa Kajala na kuna kazi ya kwanza kabisa nilifanya naye Kigodoro. Nimefanya naye. Wasanii wengi wa kiume na wa kike wananiita mama. Kutokana na heshima ambayo wao wanaonipa mimi. Na Kajala nilifanya naye kazi ya kwanza inaitwa Kigodoro. Ilikuwa filamu ile. Aha, kwa hiyo tukazoeana kuanzia pale, heshima haikushuka. Na jinsi alivyo Kajala toka nimemuona mpaka sasa ninavyomuona, sura yake na jinsi alivyo naona ni vile vile, yani anakatabia yani kama kaupole, yani ni mpole tuseme, mimi ninavyomuona. Sijui kwa wengine, lakini mimi namuona yani sio ile machachari. Sasa sijui jinsi alivyoumbwa au vipi, lakini sijai kumuona kubadilika yani.
Na tukija kwenye tabia, kama unavyosema, mpore, sio machachari, ni mtu ambaye labda anaibu na vitu vingine. Sasa hivi watu wanahisi sio tena sio mpore, ni kama mcharuko maybe kwa sababu ya alivyoumbwa ama kwa sababu anavyojiposti mitandaoni. Ukikutana na mtu anakuambia Kajala ni mcharuko, unamjibuje?
Nitamuuliza mcharuko wa nini? Maana mcharuko wa nini?
Okay. For the time being, mahusiano ya Kajala sasa hivi yamekuwa ni hot sana. Watu wanayazungumzia pia kwa namna moja ama nyingine, na wanakuwa wanahusisha pia na tabia zake, wakihisi labda wanachokiona mitandaoni na maisha yake halisi maybe ndo kile kile. Maisha yenu ya mitandaoni na maisha halisi, kuna utofauti mkubwa ama kuna utofauti wowote?
Utofauti upo kwa sababu kuna promotion na yani nizungumzie kuwa kwa mfano kama mfano biashara tuzungumzie, ili ujue labda unauza nguo au ujue unafanya nini, unaweza kuweka mtandaoni, au kuna kitu chako unataka watu wakijue, si kwa ubaya.
Unafanya vile watu wanakijua kwa urahisi. Si unajua mitandao ipo kwa ajili ya kuitumia, lakini kuna watu wanaweza kutoa tafsiri ambazo wao wanazozijua wao. Kwa hiyo kwa jinsi alivyo, kama kitu mimi sioni kibaya, mimi naangalia Instagram naangalia, lakini sioni kama anafanya kinyume kipi sasa, sijakijua kwa sababu yuko na Harmonize. Na kama kile anachokionyesha kiko tofauti na hakimpendezi Harmonize, sidhani kama angefanya. Sio, umeelewa eh? Kwa hiyo wamekubaliana, yeye kaamua kuwa na Harmonize. Kwa hiyo lazima afanye anachokinani. Jamani, maisha yenyewe mafupi.
Kuna maswali ambayo watu wengi wanakuwa wanajiuliza kwenye swala la maybe ni shofu zinakuwa nyingi mitandaoni kuliko uhalisia. Watu wanakuwa wanazungumzia sana hilo. Hebu zungumza na hao watu ambao wanazungumza hivyo, wewe unaweza kuwaambia nini?
Mimi nasema tu jamani, mtoto wa mwenzio ni wa kwako, dada wa mwenzio ni wa kwako, kaka wa mwenzio ni wa kwako. Sijui umeelewa eh? Kwa hiyo tuheshimiane tu, tupendane tu, tuombeane mema, kwa sababu wao wenyewe ndo wameamua hivyo. Unataka tena kukiona kile cha nje ujue na cha ndani kuna kitu gani? Hichi ni vitu viwili tofauti. Sijui umeelewa eh? Kitu cha ndani anakijua ni yeye mwenyewe anayokifanya ndani basi. Lakini anachokionyesha cha nje, nyinyi watazamaji angalieni. Ukiweza kupongeza pongeza, huwezi kupongeza basi achana nalo. Lakini kuzua tu mtu yani kuna mtu ambaye hali hanywi, yuko kwenye mitandao kwa ajili ya kukosoa tu, kukosoa. Tunachelewa jamani kutafuta maisha. Tunachelewa.
Kuna swala la umri by the way, kwa sababu wewe ni mama tayari una wajukuu ambao tunategemea pia na wao wataingia kwenye level mpaka kuja kuwa kama wewe mama au baba. Swala la umri kwenye mahusiano mama, wewe unalizungumziaje?
Kiukweli inategemea unataka mahusiano ya vipi. Mtu anaishi anavyotaka, hawezi kuishi anavyotaka mtu. Umeelewa eh? Ukimpata mtu ana umri wake mdogo, ana akili za kiutu uzima, kula maisha tu. Unaweza ukampata mtu na mvi zake akakukera mpaka mvi unaona kazi zinanuka. Yeah, ukamwona mtu mtu mzima, ukaona mimi kama hapa ni mtu mzima, kumbe ni mtu mzima ovyo. Hutotamani kuwa na mimi mfano kwa kitu chochote kile, iwe kimahusiano, iwe kikazi, iwe kinini. Kunibeba tu kusema nataka tu mama yangu nimtoe Dina. Umeita mama yangu, naenda kufanya vituko pale kama sio vya mama, yani sidhani na nitakuboa. Kwa hiyo umri labda huyo mtu awe na miaka 5, yuko kwa mama yake, analelewa, yuko la 5, yuko la 6, yuko la 7. Lakini hivi tunazungumzia Harmonize mdogo, ana udogo gani Harmonize? Kwa udogo upi ambao eti ataanza kufundishwa? Labda Kajala ndo kawa mkubwa sana au yeye ndo mwalimu sana wa kumfundisha yeye. Kwa ukubwa gani au kwa udogo gani? Na hata huyo Kajala kwa ukubwa upi? Au kwa kigezo kwa sababu ana mtoto anaonekana ni mkubwa. Hiyo wala mimi nawatakia kila laheri kwa kweli.
Hebu ushauri wako kwanza kwa mtu ambaye anakutazama, labda ambaye angetamani tu kusikia kwako. Kuna vijana ambao wako kama Harmonize ambao wao kwa upande wao hawana watoto, alafu wanapenda mtu ambaye wanakuta tayari ana familia yake, labda ana mtoto lakini hana mahusiano. Na kuna baadhi ya watu ambao ukiwauliza hilo swali wanaweza kukwambia hapana, kijana ambaye ni wa kiume huna mtoto huwezi kuoa mwanamke ambaye ana mtoto, ama binti ambaye ni wa kike ambaye huna mtoto huwezi kuolewa na mtu ambaye ana mtoto. Harmonize na Kajala wamekutana, wote wana watoto. Of course Kajala ana mtoto na Harmonize ana mtoto. Tukigeuza mmoja wao tukamnyima mtoto, angekuwa ni mwanao akakutana na binti ambaye ana mtoto, ama angekuwa ni mwanao akakutana na kaka ambaye ana mtoto. Issue ya mahusiano unaweza ukaizungumzia vipi hapa?
Kitu cha kwanza nitashukuru kwa sababu yule mtu ana kizazi. Umeelewa eh? Sina shaka na kizazi. Sijui umeelewa vizuri. Alafu nitamwambia baba endelea kupambana. Au mwanangu endelea kupambana. Mtoto wa kike labda tuna ile umri wa kukoma. Lakini kama hujakoma unaweza kuzaa muda wote. Alafu mtoto na mahusiano ni vitu viwili tofauti. Mtoto ni zawadi na mahusiano ni mapenzi, upendo ambao nyinyi mmekuwa nayo. Ni vitu viwili tofauti, watu wanachanganya.
Mapenzi ni mapenzi, yanaanza kwa sababu mtoto na mapenzi yanaanza kwanza mapenzi, alafu mtoto na Mwenyezi Mungu anakupeni zawadi. Kwa hiyo kikubwa tu kwa watu ambao unaona una mtu ana mtoto, mpende. Unachoangalia mtoto basi wewe huna mapenzi, wewe una roho mbaya, ni mchoyo. Kwa hiyo mpende mtu mwenye mtoto wake.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.